Njoo Madema. Mtuhumiwa akaonyesha kana vile kwa Madema alipofika akanipigia simu, nikamwambia basi njoo ofisini. Akaja ofisini, nikamuuliza una tatizo gani? Akaniambia kwamba yeye anatokea Iringa na huko Iringa alikuwa na mwenyeji wake hapa ambaye alikuwa akifanya biashara Iringa, lakini sasa ni mtu wa hapa Zanzibar. Basi amemtafuta lakini hakumpata katika mawasiliano. Wakati anaendelea kumtafuta na yeye akifanya kama ni mgeni hapa Zanzibar hapajui. Wakati anamtafuta mwenyeji wake, anasema alikutana na vijana wawili, akawauliza na kuwaomba msaada. Katika maelezo yake anasema kwamba vijana hao walimchukua wakampeleka uchochoroni, lakini walikuwa hawaongei, walikuwa wakichati tu kwa simu. Anasema mmojawapo akiwa na mandevu alimpiga kibao na kumvua nguo zake na kumfanyia kitendo cha udhalilishaji. Kwa hivyo ndo malalamiko yake ndivyo yalivyokuwa. Basi mimi nilichokifanya ni kwamba tu nilimtaka ashuke chini kwenye kituo cha polisi cha Madema ili afunguliwe kesi yake. Nikamkabidhi hapo kaunta kwa ajili ya kufunguliwa kesi yake hiyo. Baadaye mimi nikaondoka. Ilikuwa ni siku ya Ijumaa. Nikaenda msikitini. Nilivyorudi akawa analalamika tena kwamba kesi yake bado haijafunguliwa, lakini baadaye kesi yake ilikuja ikafunguliwa. Baada ya kesi hiyo kufunguliwa, upelelezi wa kesi yake uliendelea. Ilibidi mtuhumiwa sasa, ili kujiridhisha kama kweli amefanyiwa kitendo hicho, tumpeleke hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa daktari. Mtuhumiwa alipelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa daktari, na daktari baada ya kumchunguza aligundua kwamba hakuna chochote alichofanyiwa, yani cha udhalilishaji, cha kulawitiwa. Maanake alidai kwamba amelawitiwa, lakini daktari, kwa taarifa ya daktari, akatujulisha kwamba hakuna kitendo kama hicho, hakufanyiwa. Kwa hiyo tukarudi naye kituoni hapa ili kuja kuendelea tena na kesi yake hiyo. Wakati tunaendelea na upelelezi wa shauri hili, tulikuja tukakumbuka kwamba hata huko Pemba pia kulikuwa na tukio kama hili, kama hili hili linafanana. Tukawasiliana na Pemba, wakatutaka tupeleke picha yake. Sasa sisi kwa kutumia njia zetu tukapata picha yake, tukaituma Pemba. Tulivyoituma Pemba picha hiyo, wakasema ndiye huyo huyo mhusika, na alifanya tukio kama hilo hilo Pemba pia la kusingizia kwamba amefanyiwa udhalilishaji kama huo. Na kule Pemba wakati kesi yake inaendelea alitoroka. Ina maana mpaka sasa hivi kesi yake kaiacha Pemba kule. Sasa alivyokuja Unguja tena akarudia yale yale ambayo aliyafanya Pemba, akarudia kuyafanya Unguja. Lakini sasa kwa bahati nzuri katika upelelezi ndipo ilipokuja kugundulika kwamba hakufanyiwa kitendo hicho kwa taarifa za daktari, lakini vile vile baada ya kuhojiwa zaidi na kuambiwa kwamba wewe mbona ulikuwa na tukio kama hili huko Pemba, akawa hana cha kusema. Baada ya katika mahojiano zaidi kuhojiwa, alidai kwamba ni ugumu tu wa maisha ndio unapelekea afanye utapeli wa aina hiyo, na mara nyingi amekuwa akiwasingizia watu wenye asili ya Kiarabu kwa sababu anajua labda ndio wenye uwezo ili aweze kujipatia pesa. Na kilichopelekea sasa mpaka sisi tuweze kumgundua kwamba alianza kuwasiliana na uongozi wa polisi ngazi za juu kwamba nani mtuhumiwa wake hakamatwi. Lakini mwanzo kwa sababu alisema hawajui hao watu, ina maana sisi tukasema tutaendelea na upelelezi ili tuwabaini watu hao, lakini yeye akasema tu, akawa analazimisha watu wakamatwe kwa kupitia namba ya simu aliyokuwa nayo. Baada ya hapo ndio ikabidi sasa tu baada ya kufuatilia huko Pemba kama nilivyoeleza na taarifa za hapa, tukagundua kwamba taarifa zake ni za uongo, ndipo tulipomweka chini ya ulinzi na kumfungulia tuhuma hizi anazotuhumiwa nazo za kutoa taarifa za uongo. Kwa kule Pemba namba ya kesi ilikuwa ni WETE IR 190 ya mwaka 2025 ambayo ilikuwa ni ya tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka huu, na hii ya Madema ndio hii ambayo nimeitolea ufafanuzi. Hivyo tu jeshi la polisi linatoa onyo kali kwa wote wenye kufanya vitendo hivyo vya kutoa taarifa zenye kuleta taswira mbaya katika nchi yetu, na hatua kali za kisheria zitachukuliwa baada ya upelelezi kukamilika, basi tutamfikisha mahakamani. Na vile vile pia katika kesi yake ya Pemba kule itabidi pia afunguliwe kesi ya kutoa taarifa za uongo Pemba. Kwa hiyo kesi zitakwenda sambamba ili kuhakikisha kwamba hatua za kisheria zinachukuliwa dhidi yake.